Containment measures that has been put in place.
Na wazee wa jamii ya Magharibi wameahidiwa kuwa Rais Kenyatta ataipa jamii hiyo nafasi mbili za mawaziri katika majuma kadhaa yajayo, huku akisema lazima jamii ya Magharibi iunge mkono BBI na kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwa katika serikali itakayochukua mamlaka mwaka 2022. Nayo ANC ilijitenga na madai ya kufanya kazi na naibu Rais William Ruto.
Mirindimo ya mrengo wa jamii ya Magharibi unaoongozwa na Waziri Eugene Wamalwa na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya ilitua katika kaunti ya Bungoma na kuwa na kikao na wazee wa ukoo wa Tachoni katika eneo bunge la Webuye Mashariki.
That we support the handshake, BBI, and the efforts by His Excellency President Uhuru Kenyatta and Right Honorable Prime Minister Raila Odinga.
Nafasi mbili za mawaziri zikiwa baadhi ya matunda ambayo jamii hiyo imeahidiwa na Rais Kenyatta. Kwa kauli moja wakisema kuwa wataunga mkono mapendekezo ya BBI kwa kuwa ndiyo matunda ya salamu za kheri baina ya Rais Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga.
Tukitaka tulete watu wa Western pamoja, na hiyo njia tumeanza kupitia handshake.
Hivi karibuni ile kamati rais aliteua na waziri mkuu itakamilisha kazi yao na BBI itarudi kwenu.
Je, ni nani wa kulaumiwa kwa kuwa jamii ya Magharibi ilionekana kutengwa katika bajeti hususan kilimo cha miwa?
We must also tell the leaders who are talking about, like yesterday they had a meeting at Mheshimiwa Musalia's place. The issues that they are raising, the members of parliament, it should have been raised in parliament. But nevertheless, we're going to raise those issues with the president. We raised on Thursday with the cabinet secretary.
Ila wanasema lazima Rais Kenyatta atakuwa katika serikali ijayo kwa kuwa mkoko wake mchanga wa kisiasa ndio ungali unaalika maua.
President wetu bado ni kijana na hataenda mahali. Nilisema yeye yuko kwa siasa mpaka wakati Mungu atasema umetosha.
Wengi wakikubaliana kuwa ni ubinafsi wa baadhi ya viongozi wa Waluhya ndio umechangia siasa duni, ila wenyeji wana umoja.
Waluhya wote wako pamoja, isipokuwa viongozi fulani fulani wanajitakia makubwa.
Kesho mrengo huo utakuwa na kikao na wazee wa jamii ya Wanyore katika kaunti ya Vihiga. Wakati huo huo, chama cha ANC kimejitenga na madai kuwa kinara wake Musalia Mudavadi ana nia ya kufanya kazi pamoja na naibu wa rais William Ruto.
Mudavadi is a presidential candidate. How can a presidential candidate support another presidential candidate? It doesn't work.
Wanasema ni porojo za mahasidi na watakubali tu kufanya kazi na Ruto ikiwa ataunga mkono nia ya Mudavadi kuwania urais.
We are also looking forward to have the deputy president support us.
Wanasema kila mwamba ngoma huvutana kwake na kinachosubiriwa ni kuonekana ikiwa mrengo huu wa Eugene Wamalwa utaweza kusababisha mawimbi ya kisiasa eneo la Magharibi. Willy Lusige, KTN News.